Na mtazamaji, tuvuke misitu, bahari na barabara, tuingie katika nchi ya Misri ambapo Rais William Ruto amesafiri kwenda Cairo nchini Misri kuhudhuria kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Rais ambaye ni mwenyekiti wa katika viongozi wa nchi na serikali za Afrika kuhusu mabadiliko ya hewa anatarajiwa kuwasilisha taarifa ya bara Afrika kuhusu mabadiliko ya hewa kwenye kongamano hilo.
Kongamano la 27 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya anga ambalo litafanyika Cairo nchini Misri litahudhuriwa na viongozi kutoka nchi 197 ambazo zilitia saini mkataba wa Paris. Rais William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya viongozi wa Afrika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga anatarajiwa kuzungumzia athari za mabadiliko ya hali ya anga nchini Kenya na Afrika kwa jumla. Katika taarifa kwa wanahabari, hatibu wa Ikulu Hussein Mohamed alisema hotuba ya rais itazungumzia athari zilizosababishwa na ukame na ukosefu wa chakula katika nchi za Afrika. Rais pia anatarajiwa kuhamasisha nchi katika kutekeleza ahadi za awali kuhusu jinsi ya kukabiliana na gesi za viwandani zinazosababisha ongezeko la joto duniani. Makubaliano ya mkataba wa Paris uliopitishwa mwaka 2015 na unalenga kupunguza ongezeko la joto duniani. Gichuki Wachira, Darubini.